Na tukiangazia taarifa nyingine, ujenzi wa barabara ya urefu wa kilomita 65 kwa kiwango cha lami inayounganisha wilaya ya Mbinga na eneo la Mbamba Bay wilayani Nyasa mkoani Ruvuma umeshika kasi. Ujenzi huu ni utekelezaji wa ahadi ya Rais Dr. John Magufuli kuhakikisha mawasiliano ya barabara mkoani Ruvuma yanazidi kuimarika. Taarifa zaidi tujiunge na James Lerombo.
Jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza miradi ya maendeleo bado zimeshika kasi, shabaha ikiwa ni moja tu, kuleta maendeleo kwa wananchi. Hapa ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara itakayowaunganisha wananchi wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma na wananchi wa Mbamba Bay katika wilaya ya Nyasa mkoani hapa.
Mpaka sasa hivi imefikia asilimia 62. Tumekwisha jenga lami kilomita 32.
Mhandisi Isack Kamwelwe, waziri mwenye dhamana ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, amekagua utekelezaji wa mradi huu na kutoa ahadi kwa wananchi.
Kwa mujibu wa mkataba na haujabadilishwa, na hatuna maombi yoyote maalum ya mkandarasi kwamba nataka ongeze siku, hajaandika hiyo barua. Kwa hiyo lami hii ndugu zangu, mwezi wa 12 inafika hapa. Na mtakumbuka Mheshimiwa Rais alivyokuja kuweka jiwe la msingi alisema anawekea pale Mbinga, lakini anakuja kufungulia wapi? Nyasa, huko Mbamba Bay. Na wakati huo huo anaweza akatupa ahadi nyingine kutoka hapa kuelekea Litui. Mimi nimepita mpaka huko Litui, mpaka kwenye daraja kule.
Ndiyo, serikali ipo kazini na baadhi ya wananchi wameshaanza kuonja matunda ya mradi huu, huku wengine wakiwa na matumaini ya kesho iliyo njema.
Hii barabara itatusaidia kwa mambo mengi sana, kwanza kusafiri kwa urahisi.
Ukichukua Litui kuleta hapa Mbamba Bay au kuleta Mbamba Bay kupeleka Mbinga na sehemu tuna samaki, dagaa, tunahitaji kuweka kwenye mafriza na kupeleka mjini ili tufanye biashara.
Barabara ikikamilika tutapata wageni wengi, tutafanya biashara, tutafanya kila kitu kwa kupitia barabara. Lakini kwa sasa hivi barabara imekuwa ina vumbi, wageni hamna, hata usafiri wenyewe unasumbua.
Salamu kwa Mzee Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya. Mungu abariki.
Barabara hii yenye urefu wa kilomita 65 inajengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 129, ambapo mkandarasi alipewa mkataba wa kukamilisha barabara hii katika kipindi cha miezi 33. James Lerombo, TBC, Ruvuma.